Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta tatu mkutano kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na mpenzi wake Paula. Marioo bana, kuna video hapo imeweza kupostiwa kwenye peji moja hapa ya Udaku akiwa na mpenzi wake Paula, analalamika kwamba unajua bana, kuwa na mahusiano na watoto wa mwaka 2000 ni shida sana. Paula ni wa mwaka 2002, asili akiwa na miaka 21, ni mdogo sana. 2002 watu tushaanza shule kitambo sana, tumekaribia kumaliza mpaka shule ya msingi, lakini Paula yeye ndo anazaliwa, lakini sasa hivi ndo wako kwenye training, sasa hivi ndo watu ambao wanasifiwa mtandaoni, wanazungumziwa sana, lakini ni watoto wadogo kweli kweli, wamezaliwa tunawaona hivi, lakini sasa hivi ndo hivyo, ni watu wazima. Kwa hiyo Marioo anakuambia kuwa na mahusiano na watoto wa mwaka 2000 ni shida sana. Anakuambia sitaki mazoea. Kwa hiyo inaonekana taratibu labda kuna vitu vya kitoto sana, taratibu anaanza kumzingua Marioo. Kuna vitu vya kitoto kitoto ambavyo anakuwa anafanya Paula, Marioo anakuwa hapendi, anachukia. Ndio maana anakuja anasema kwamba kuwa na mahusiano na watoto wa mwaka 2000 ni shida sana, sitaki mazoea. Ni utani, lakini unaweza labda ndo mwanzo wa mambo kuharibika. Unajua anaanzaga hivi hivi, anaanza kama masiara, lakini mwisho wa siku wanakuja kukaziana kweli kweli. Anasema kwamba huyu mwanamke mimi simtaji tena na nini na mambo ya ajabu. Yanaanzaga hivi, lakini hatuombei waachane. Unajua tunaombeaga sisi watu waweze kudumu kwenye mahusiano yao, waweze kukaa, wakae muda mrefu, ikiwezekana ndoa, wapate watoto, maisha mengine yaendelee. Lakini mnapokuja kuachana inakuwa sio vizuri wala haipendezi kabisa. Mimi siombeagi watu ambao kwenye mahusiano waweze kuachana. Sasa hebu tumsikilize kwanza Marioo baada ya kuposti hiyo video akisema kwamba kuwa na mahusiano na watoto mwaka 2000 ni shida sana. Hebu tumsikilize kwanza hapo.
Kwa mahusiano na watoto 2000 ya shida sana. Kwa mahusiano na watoto 2000 ya shida. Kwa mahusiano na watoto 2000 ya shida sana. Kwa mahusiano na watoto 2000 ya shida.
Kama toka kumsikia huyo ndo Marioo. Wanacheza, wanafurahia mapenzi yao, lakini watu wanahisi huenda mwamba anaweza kaanza kumchoka taratibu, dada watu kaanza kuchokwa, ndio maana anatoa kauli hiyo kwamba kuwa na mahusiano na watoto wa mwaka 2000 ni tabu sana. Wasa mbona naona dalili ya mtu kuachwa, bora wangu namficha, ila hawa anaona kabisa wanakuelekea ni kwenda kuachana. Sioni kama watadumu hawa hata miezi miwili mbele, sioni kama watazimaliza. Lakini Marioo ndo kashasema anataka kufunga naye ndoa na yuko tayari kubadilisha dini kuwa Mkristo na kufunga naye ndoa. Kwa hiyo sasa nyie mnasema kwamba si mara nini na mara nini, mnasema nyie, lakini wao wana mpango wa kufunga ndoa waweze kuishi kama mke na mme. Wasa kwamba jamani, wasa kwamba usicheke mtu kashachoka kuhudumia familia, ila anaona dawa zinaisha nguvu. Kajala naomba muongezee tena dawa maana anaanza kushtuka sasa. Inabidi mfanye juu chini, muhakikishe mnamweka tena chini huyu kijana. Wasa kwamba usicheke mtu kashachoka, anahudumia mama na mtoto. Kwa hiyo ameamua kusema ukweli kwamba kudeti na watoto mwaka 2000 ni shida kweli kweli. Halafu kuna mtu anasema anapenda, kumbe Marioo anamuonea mzigo, anamuonea mzigo. Kwa sababu nilichogundua kuna mmoja ameamua kusogeza siku tu, akipata lovers of his or her life suni ana yeye. Hawa watu sidhani kama watafika kokote, dalili tu zinaonekana mwanzoni. Ukiona hivi ujue dalili sio nzuri. Kuna mmoja yupo kwa ajili ya kusukuma siku ziende, lakini akipata mpenzi wake wa maisha, basi penzi hili linaisha kabisa. Wasema kula chuma hicho jamani, penzi limeanza kunukia muungulio. Muda sio mrefu tutaona mtu analia na kuposti caption ndefu kwamba dalili hizi za mwanzo kabisa zinaonyesha hawa watu huenda wakaja wakapigana chini, wakaja kuachana, yani Paula pamoja na Marioo wakaachana. Dalili za mwanzo kabisa zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo nasema kwamba jamani, tuendelee kusubiri tu mpaka pale ambapo hili swala litakuja kuwa la moto kweli kweli. Kwa penzi limeanza kunukia kuvunjika. Au nyie mnaonaje jamani? Mimi niliwaambia hili penzi haitofika kokote, lakini watu mkaja juu na kuanza kunitukana. Mpaka sasa hivi narudia tena, Paula na Marioo hawatofikaga kokote. Hili penzi litakuja kuisha tena, watu hamtakuja kuamini limeishaje, ila ukweli ndo huo, wataachana muda si mrefu. Watu wengi sio kwamba namficha wa kwangu kwanza, sipendi mimi kuacha Mpenzi wangu public, namficha kwa pani kabisa, tena sitaki mazoea. Mara nyingi mapenzi yanakuja kuvunjika kwa sababu ya utani utani kama huu. Watu wengi wanasubiria kuachika kwa Paula na Hamisa Mobetto. Jamani, watu wana maombi mabaya, wanamwombea Hamisa achane na Kevin, lakini pia wanaombea Paula achane na huyu mwamba. Asa kwamba kanakaribia kuachika shogangu, endelea kujipa matumaini, lakini ukweli ni kwamba time ikifika wewe utaenda kupigwa chini, utaachika. Ni kweli kabisa, watoto wa mwaka 2000 ni wana shida sana, wanasumbua mno. Wanasema muhuni huyu hapa, umeisha shiba sasa unavitapika kama wenzako walivyotapika. Najua umechoka sasa kuwa na huyu mtoto, taratibu umeanza kuonyesha makucha yako ili uachane naye. Wasema kwamba umeisha shiba sasa. Wasema nyie jamani, huyu atachezewa kama mbwa. Anyway, aendelee tu kujikuta amependwa na Marioo, lakini Marioo atamtumia, atamuacha. Njoo uone Omari mambo anaanza kumfanyia anko wako Juma Lokole. Njoo, njoo, njoo. Shida gani tena Marioo? Alafu hiyo smile yenyewe da, mwaya una enjoy walai. Wasema kwamba watoto mwaka 2000 wamefanya nini tena jamani? Mbona mnatusema mbele ya Kadamnasi? Watoto mwaka 2000, watoto mwaka 2000 wana matatizo kweli kweli, kama ambavyo Marioo anasema kwa Paula kwamba watoto hawa bana wana shida nyingi, wana utoto mwingi sana, ndio maana anatoa hiyo kauli kwamba wana shida kweli kweli. Sio shida zake, sio shida zetu, ni shida zao. Wanasema kwamba jamani, Marioo hawatodumu na huyu mwanamke. Naongea kama utani, lakini ukweli ni kwamba hawatokuja kudumu hata siku moja. Hawatokuja kudumu hata siku moja, wataachana tu muda ukifika tena. Sio mbali sana kivile. Anytime wanakuja kuachana. Ni swala la muda, tuendelee kuwa na subira, wataachana tu, na mimi nasema hamna utani. Wasema hata wakiachana ni wao, sisi hatuhusu. Wewe unaumia nini ikitokea Paula na Marioo wameachana? Waachane wasiachane, wao ndo wameamua. Unajua Mungu kama hajapanga kitu kitokee, hamwezi kubadilisha uhalisia. Wakiamua kuachana watakuwa wameachana wao, lakini sisi ni none of our business. Kwa hiyo tuendelee kusubiria nani atakayeachwa, nani atakayebaki. Hayo ndo yanatuhusu sisi, mengine hayatuhusu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, usisahau kusubscribe kwa kabisa na video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndio Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once again.